Furahini kwa sababu ya utukufu wa Yesu. Ulimwengu wa wamalaika unamsifu, ulimwengu wa wamalaika unamsifu. Ndiyo vazi la rangi ya zambarau inaongoza mpaka kwenye taji. Na mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, yeye kama mkubwa wa ulimwengu nzima. Mumuvike taji ninyi washuhuda ambao mwana kondoo alijitoa kwa ajili yenu kama zabihu, ninyi washuhuda ambao mwana kondoo alitoa kwa ajili yenu kama vile zabihu. Imbeni sifa kwa mzao wa Isai na mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, yeye kama mkubwa wa ulimwengu nzima. Kundi lilokombolewa la Israeli linalobaki uaminifu kwa mfalme, linalodumu uaminifu kwa mfalme. Imbeni sifa kwa Emanueli na mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, yeye kama mkubwa wa ulimwengu nzima. Ninyi wenye zambi wengi katikati ya mataifa, mshindi wa ushindi anawaita, mshindi wa ushindi anawaita. Mumusifu kwa sababu ya mateso yake msalabani, na mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, yeye kama mkubwa wa ulimwengu nzima. Siku moja taimba nyimbo ya bibi harusi katika hema ya mbinguni, katika hema ya mbinguni. Ndipo pande zote kutasikilikana sauti inayosema, mumuvike taji, mumuvike taji, mumuvike taji, yeye kama mkubwa wa ulimwengu nzima.
Liebe Brüder und Schwestern, wir grüßen, mit angeschlossen sind, von Zürich
Wapendwa ndugu na dada, toka Zurich tunasalimu kwa furaha kubwa wale wote ambao wamejiunga,
Gottes reichen Segen.
na tunatakia wote baraka nyingi za Mungu.
Auch wenn sein Knecht genommen wurde,
Tunabarikiwa sana hata kama mtumishi wake amekwisha kurudishwa nyumbani, lakini chakula kilibaki kwa ajili yetu.
ist uns geblieben. Einleitung ein Psalmwort
Ningependa niweze kusoma andiko moja ya Zaburi kama la kuanzisha na kwa ajili ya ujenzi wetu na kwa ajili ya faraja yetu.
Ich lese Psalm 105.
Ninasoma ndani ya Zaburi 145. Zaburi 145.
Ein Lobgesang von David. Ich will
Zaburi ya sifa ya Daudi, mstari wa kwanza.
König
Nitakutukuza Mungu wangu, e mfalme,
immer und ewig.
nitasifu jina lako milele na milele.
Ich preisen, deinen Namen will ich loben und ewig.
Mstari wa pili. Nitakusifu kila siku na nitasifu jina lako milele na milele. Mstari wa tatu.
Loben.
Bwana ni mkubwa na mwenye kusifiwa sana, na ukubwa wake hauwezi kutafutikana.
Erforschlich. Nation wird der anderen rühmen deine Werke,
Kizazi kimoja kitasifu kazi zako kwa kingine na kutangaza matendo yako ya uwezo.
Taten von der herrlichen Pracht deiner Majestät und deine Wunder will ich bedenken.
Mstari wa 5. Nitafikiri enzi ya utukufu ya heshima yako na kazi zako za ajabu nitazifikiri.
Sie sollen deinen Taten
Mstari wa 6. Na watu watataja uwezo wa matendo yako ya kuogopesha, nami nitasimulia ukubwa wako. Mstari wa 7.
werden sie hervorströmen lassen, deine
Wao watasema ukumbusho wa wema wako mkubwa na wataimba haki yako.
preisen. Gnädig und barmherzig
Mstari wa 8. Bwana ni mwenye neema na anajaa rehema, polepole kwa kukasirika na mwenye rehema nyingi.
zum Zorn an Der Herr ist gut, alle
Mstari wa 9. Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake ni juu ya kazi zake zote.
ist über. Es werden dich loben, Herr, alle deine Werke.
Mstari wa 10. Kazi zako zote zitakushukuru, e Bwana, na watakatifu wako watakusifu.
Sie werden deines Reiches,
Watasema juu ya utukufu wa ufalme wako na watazungumza juu ya uwezo wako. Mstari wa 12.
deine Machttaten.
Kujulisha wana wa watu matendo yake ya uwezo na utukufu wa enzi ya ufalme wake. Mstari wa 13. Ufalme wako ni ufalme wa milele na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Alle Der Herr stützt alle Fallenden,
Mstari wa 14. Bwana anategemeza wote wanaoanguka na ananyanyua wanaoinama chini.
gebeugt.
Mstari wa 15.
Augen warten auf dich,
Macho ya watu wote
Speise zu
yanakungojea, nawe unawapa chakula chao kwa wakati wake.
und sättigst alles Lebendige gefallen.
Mstari wa 16. Unafungua mkono wako na kushibisha hamu ya kila kitu kilicho hai.
Der Herr gerecht in allen seinen Wegen, treu allen seinen Werken.
Mstari wa 17. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye neema katika kazi zake zote.
Nahe ist der Herr allen, die ihn anrufen.
Mstari wa 18. Bwana ni karibu nao wote ambao wanamwitia, nao ambao wanamwitia kwa kweli.
Er Verlangen derer, die ihn fürchten,
Mstari wa 19. Atatimiza hamu yao ambao wanamwogopa, atasikia kilio chao na kuwaokoa.
ihn. Der Herr bewahrt
Mstari wa 20. Bwana atachunga wote ambao wanampenda,
mein Mund soll das Lob
lakini waovu wote atawaharibu. Mstari wa 21.
und alles Fleisch
Kinywa changu kitapasha sifa ya Bwana na mili yote isifu jina lake takatifu milele na milele.
seinen heiligen Amen. Ja, groß ist der Herr und
Amina. Ndiyo, Bwana ni mkubwa na mweza yote,
die Seinen nicht zu Schanden werden.
na haache walio wake waweze kupata haya.
Großen Segen
Na ni hivyo tena leo
durch das Wort
tunangoja tena baraka kubwa kupitia neno ambalo tukaotangaziwa.
bleibt
Ujumbe inadumu. Mjumbe alichukuliwa, lakini ujumbe ilibaki,
genommen. Die Botschaft ist uns. So wollen wir an allem festhalten, was uns wurde.
tuliachiwa. Kwa hiyo sasa tunataka tuweze kushikamana na yote ambayo tuliweza kupewa, tunataka tuweze kusifu na kutukuza Bwana, yeye Mungu mweza yote,
Mächtigen darbringen, alle seine Güte, für alle seine Gnade.
yeye tuweze kupatia utukufu kwa wema wake wote na rehema yake yote ambayo anaonyesha tena kwa ajili yetu.
Lasst uns, wir wollen
Tuombe pamoja
vor ihn bringen und
mchana huu, tuupatie Bwana na tuite baraka yake.
treuer himmlischer Vater, dir sei Lob, Preis,
Baba wa mbinguni mwaminifu, wewe upewe sifa, heshima, utukufu na mabudu katika mambo yote.
Wir danken, dass wir immer noch die Speise erhalten, die wir brauchen, dass wir aus dem Vollen schöpfen dürfen,
Tunakuambia asante kwa maana tungali na chakula ambacho tunachohitaji,
jeden Tag neu segnest.
kwa maana unaturuhusu kuweza kushota katika mkono wako wa ujao, na unatubariki kila siku kwa namna iliyo mpya.
Herr, wir bitten sei du allgegenwärtig, so wie du es in deinem
Bwana, tunakuomba pia kwa ajili ya asubuhi hii uwe hapa tena kama vile ulivyoahidi katika neno lako ya kwamba mahali wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, nami ni katikati yao.
wo zwei drei versammelt in deinem Namen. Herr, wir danken dir.
Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru kwa maana sasa unafungua
Danken dir, dass du unsere Herzen jetzt öffnest, dass wir dein Wort aus berufenem Munde hören.
mioyo yetu na kwamba nasi tunaweza kusikia neno lako kupitia kinywa kilichotumwa.
Lob, Ehre, Anbetung
Sifa na heshima, utukufu na mabudu we kwa jina lako la utukufu la Yesu. Amina.
Ich möchte aus Psalm 62 von Vers 6 bis 9 vor dem Gebet lesen. Psalm 62, Vers 6 bis 9.
Mbele ya maombi ningetaka nisome Zaburi 62 mstari wa 6 mpaka 9.
Darf ich bitten, dass wir dazu aufstehen?
Zaburi 62 mstari wa 6 mpaka 9. Naweza kuwaomba tuweze kusimama kwa ajili ya hiyo.
Nur zu Gott ist still meine Seele, denn von ihm kommt meine Hoffnung.
Zaburi 62 mstari wa 6. Nafsi yangu ungojee Mungu tu, maana tumaini langu linatoka kwake.
Nur er ist mein Fels und meine Hilfe, meine
Yeye tu ni mwamba wangu na wokovu wangu.
ich werde nicht wanken.
Yeye ni ngome yangu, sitatikisika.
Gott beruht mein Heil und meine Ehre, mein starker Fels.
Mstari wa 8. Kwa Mungu ni wokovu wangu na utukufu wangu,
Meine Zuflucht liegt
mwamba wa nguvu yangu na kimbilio langu ni kwa Mungu.
auf ihn zu aller Zeit.
Mstari wa 9.
Ihr Volksgenossen, schüttet
Mumutumaini siku zote ninyi watu, mwangeni moyo wenu mbele yake.
euer Herz aus. Gott ist unsere Zuflucht.
Mungu ni kimbilio letu. Tuombe.
Himmlischer Vater, von Herzen danke ich dir für das große Vorrecht, dass wir immer wieder neu vor deinem Angesicht versammelt sein dürfen.
Baba uliye mbinguni, kwa moyo wote nakwambia asante kwa ajili ya heri kubwa ambayo tunayo kila wakati
Wie oft haben wir deine Stimme gehört?
ya kuweza kukusanyika mbele ya uso wako.
Wie oft hast du durch dein Wort und durch deinen Geist mit uns geredet?
Mara ngapi tumekwisha kusikia sauti yako? Mara ngapi umeweza kutuzungumzia kupitia neno lako na kupitia Roho wako?
Geliebter Heiland, wir bitten dich, sei heute in besonderer Weise gegenwärtig.
Mwokozi mpendwa, tunakuomba leo uwe hapa kwa namna iliyo ya kipekee.
Gnade zum Reden und Gnade zum Hören.
Fanya neema kwa yale ambayo itakayosemeka na ufanye neema kwa ajili ya kusikiliza.
Auf uns gestellt stehen wir da mit Zittern.
Tunaposhangalia sisi wenyewe tunasimama hapa tukitetemeka na pasipo nguvu, lakini tunapokuangalia wewe, nafsi yetu inageuka kuwa kimya,
Aber im Ausblick zu dir wird unsere Seele ganz still und kommt zur Ruhe in dir.
inakuwa kimya kweli kweli, na inapata pumziko ndani yako, maana kuna pumziko iliyotayarishwa kwa ajili ya taifa la Mungu.
Denn es ist eine Ruhe vorhanden, dem Volke Gottes. Treuer Herr, führe uns in diese Ruhe hinein.
Tunakuomba Bwana mwaminifu, tuongoze katika pumziko hiyo.
Nimm alles Unruhige, alles Störende, nimm alle Unsicherheit, allen Unglauben, alles von uns,
Toa yote ambayo inayoweza kusumbua, toa mashaka yote, toa kutokuamini kote, itowe iende mbali na sisi, yote ambayo inayoweza kutuzuiza kuwa na kukutanana pamoja na wewe.
hindern könnte, eine Begegnung mit dir zu haben. Wir möchten auch besonders der Fürbitten, die vor dem Gottesdienst geäußert wurden.
Tunawaza sana sana maombi ambayo iliweza kutumwa hapa katika makusanyiko haya ya kiungu.
Du kennst Geschwister Reich, du kennst Schwester Klaus, du kennst alle, die sich der Fürbitte empfohlen haben.
Unajua ndugu yetu mpendwa Raul, unajua mpendwa wetu Klaus, unajua wale wote walioweza kutuma mahitaji ya maombi, na pia ndugu yetu mpendwa ambaye aliweza kupasuliwa.
Auch unser Ach Herr, es ist so viel Not, so viel Leid und manche Tränen.
O Bwana, kuna huzuni nyingi, kuna mateso mengi na pia kuna machozi pia, lakini tunakuja kwako na tunakuomba ufanye neema, uponye, ufungue, uokoe, usaidie na ubariki.
Wir kommen vor dir und bitten dich um Gnade, um Heilung, Befreiung, Rettung, Hilfe und Segen. Mach es offenbar, dass du mit deinem Volke bist, dein Wort bestätigst und deine Verheißungen einhältst.
Onyesha hiyo, ndiyo, onyesha ya kwamba wewe uko pamoja na taifa lako na unashuhudia neno lako na wewe unatimiza ahadi zako.
Treuer Gott, wir stellen diese Versammlung bewusst Deckung des Blutes.
Mungu mwaminifu, tunaweka makusanyiko haya chini ya kifuniko cha damu ya mwana kondoo.
Der Satan hat sein Anrecht verloren.
Shetani alipoteza haki yake.
Das Blut Jesu Christi, des Sohnes Gottes, reinigt uns von aller Sünde und stellt uns unanklagbar vor das Angesicht Gottes, gereinigt, gerechtfertigt, geheiligt.
Damu ya Yesu mwana wa Mungu inatuosha kutoka dhambi zote na inatusimamisha bila kushambuliwa mbele ya uso wa Mungu, tukioshwa, tukihesabiwa haki na kutakaswa.
Halleluja.
Haleluya!
Oh, nimm hin den Dank und den Lobpreis von uns allen in Jesu Namen.
Oh, pokea shukurani na sifa ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Du bist würdig, du bist würdig, du bist würdig, o Herr, hinzunehmen Preis und Ehre,
Unastahili, unastahili, unastahili o Bwana, unastahili kupokea Utukufu na heshima,
Und Anbetung. Du
mabudu na sifa, unastahili o Bwana. Amina, amina. Munaweza kukaa.
Jedes Mal, wenn wir den Chorus singen, glaube nur, glaube nur,
Kila wakati tunapoimba nyimbo amini tu, amini tu,
unwillkürlich an Bruder Branham
tunawaza, tunakumbuka pia ndugu Branham na tunakumbuka Waibrania sura 13 mstari wa 8.
an
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na ni yule yule milele na milele. Amina.
Weil wir das glauben, sehnen wir
Na kwa sababu tunaamini hivyo, tunahitaji ili aweze kujifunua kama vile yule yule, ajionyeshe kama vile yule yule. Na ndiyo maana tunakusanyika pia ili tuweze kuletwa katika hatua moja pamoja na yeye, tukikubaliana na yeye, ili tuweze kupokea mafundisho ya kiungu, ndiyo, ili tuweze kuwa katika umoja pamoja na Mungu.
Schritt Da ein herrliches Wort,
Na kwa ajili ya hiyo kuna neno la utukufu.
3 Vers
Liko wapi? Naamini ya kwamba liko katika wa Amosi kwenye sura 3 mstari wa 3. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawakubaliane. Amosi 3 mstari wa 3. Na wakati tunapokuwa tumekubaliana na Mungu, na hapo sasa tunakuwa tunakubaliana na neno lake. Hakuna mtu anayeweza kuniambia ya kwamba anakubaliana na Mungu au iko pamoja na uko na umoja na Mungu, lakini kama
Gott und Trennbar.
hana uhusiano na neno. Neno na neno, Mungu na neno lake havitengane. Kwa mwanzo lilikuwa neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Yohana 1 mstari wa kwanza.
Begreife überhaupt, dass an uns
Na wakati wote napotambua ujumbe wa wakati wa mwisho, kwa ujumla neno lililoweza kuambiwa kwetu lilikuwa na lengo ya kuweza kutuleta mahali ambapo tunapaswa kuwa kulingana na Mungu, ndani ya mapenzi yake, ndani ya neno lake, ndani ya roho wake, ndani ya uzima wake, ndani yake, ndani yake, ndani yake,
schlussendlich gehören, seinen Willen, Stücken. So schreibt es Paulus
katika hali yote, kama vile Paulo anavyoandika kwa Efeso, ndani yake tunapaswa kukomaa yeye aliye kichwa cha kanisa, ni kusema Kristo, kulingana wa Efeso sura 4 mstari 15.
das Haupt Christus. Dein eigenes Dein in Christus
Na sio kukomaa yako we mwenyewe, lakini kukomaa yako ndani ya Kristo, ili kupitia imani Kristo aweze kukamata umbo lake ndani ya mioyo yetu na aweze kuwa na nafasi na sasa aweze kujifunua.
und Ihr wisst ja, steht geschrieben,
Amina. Mnajua ya kwamba imeandikwa
Gott lieben,
ya kwamba namna gani unaweza kupenda Mungu usiyeona na kama hawezi kupenda ndugu yako ambaye unayemwona, kulingana na Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 20.
den du Herzen tragen,
Upendo wa Mungu tunayochukua ndani ya mioyo yetu, tunaionyesha, tunaifunua,
die tun einander einander kund. Und das ist das Schöne.
Tunaifunua kupitia sisi kwa sisi, na ni hiyo ndiyo inakuwa njema, ni kwamba upendo huo ugeuke kuwa ya ndani, igeuke kuwa ya kweli na igeuke kuwa ya kuwaka sana.
Unzertrennbar.
Na hapa upesi tutakuwa hatuwezi kutena kutengana. Na nawaambia kwa sababu gani? Ni kwa sababu tulikuwa tumetayarishwa kupitia upendo wa Mungu ili tuweze kuwa siku zote na tuweze kubaki milele na milele sote pamoja karibu na Bwana.
Gemeinsam. So wird uns nichts von dieser Liebe Gottes scheiden.
Na hivyo hakuna kitu kitakacho kututenganisha na upendo huu wa Mungu ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Nicht abhängig
Upendo wa Mungu haifatanake na majira, haifatanake na mvua au wakati wa jua, lakini upendo wa Mungu unaonekana, ilionekana kupitia ukombozi.
Gottes Erlösung.
Na kuna kundi lilokombolewa kupitia damu, kuna waliokombolewa hapa duniani, nao wao ni wana wa Mungu. Amina.
Erkauft worden.
Wako wa damani, walikombolewa kwa damu kwa bei iliyo kubwa sana, na wao ni wa Mungu, na wao si wao wenyewe, na hawako tena wa dunia hii.
Lakini basi acha Bwana aweze kufikia kwa lengo inayompendeza kila mmoja katikati yetu.
An dieser Stätte immer
Mnajua katika mahali hapa tunatangaza siku zote kwa uhuru na wazi wazi neno la Mungu,
Zweck, nicht Kritik zu
na hiyo katika lengo na si ya kuweza kupinga, lakini katika lengo ya kusaidia, ili sisi nasi tuweze kutambua alama za wakati na yale ambayo yanayofanyika kweli kweli.
Aber wenn ich
Msinisikie vibaya, lakini wakati napowazia kuhusu safari ya mwisho ya Antikristo ambaye wakati wa kurudi kwake alipitia huko Maroc,
seiner Rücktour vor 80.000 Mohammedanern immer wieder
na huko alikuwa akisimamishwa kila wakati, kila mara kupitia hiyo kushangiliwa, kupigiwa mikono mbele ya watu karibu 80,000 hawa wa Mahometa Waislamu, na kulikuwa kushangiliwa kila wakati alikuwa akisimamishwa, na kila wakati kulikuwa kushangiliwa, anasimamishwa, na hapo sasa anakamata nafasi ya kwanza.
Nach einem neuen
Ulimwengu mzima inatafuta, inahitaji utaratibu mpya ya ulimwengu, inahitaji mitumikio mpya ya pesa. Ulimwengu mzima inatawaliwa na ulimwengu mzima, na hiyo inapaswa kutafsiriwa na kuweza kuonyeshwa mahali fulani kupitia mtu mmoja. Lakini
schriftlich die Bombe.
kwa hiyo kupitia maandiko kutakuja bombu.
Wir haben keine das sagen. Die Dinge
Hatuna maamuzi mengine, tunapaswa kusema hivyo. Mimi ninafuatilia mambo hayo nikiwa na lengo iliyo ukamilifu. Huko Cote d'Ivoire, wafumu ni kusema walozi
Leute, Zauberer von ihm geladen, am
na wengine, watu hao wote walialikwa na yeye ili waweze kupata chakula pamoja naye na waweze kupata nafasi kwenye madhabahu yake, mahali pote, mahali pote, iwe yoyote au kitu chochote, wote wanaalikwa na wanapokelewa kwa mikono iliyo wazi, na wanakuja na wanakuja.
Nur noch darauf gewartet, dass ein solcher Mann in Weiß
Na walikuwa wakingoja kuja mtu kama huyo aliyevaa mavazi meupe.
Hoffnung zu bringen.
Walingoja mtu kama huyo aweze kuja aliye na mavazi meupe ili aweze kupatia tumaini fulani. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa maana tuliweza kukamata maamuzi moja, na maamuzi hiyo iko kwa ajili ya Kristo. Kila mtu ambaye aliyekamata maamuzi ya kweli ya kiungu kwa ajili ya Kristo, na hapo hapo alikamata maamuzi ya kupingana na Antikristo.
Eine Entscheidung
Amina.
Ja, und das ist
Ndiyo, hiyo ni ndiyo na hiyo ni amina. Hakuna uhusiano katikati ya hayo mawili. Nuru ilitenganishwa na giza.
Aber ihr wisst auch genau, dass es heute die Prediger nicht mehr gibt.
Lakini mnajua vizuri vizuri, leo hakuna wahubiri ambaye anaweza kutangaza tena kweli hizi.
Wahrheiten Und ja auch weshalb.
Wote wanaoga, na mnajua
Aber Gott hat Bruder Branham in einer
wote. Lakini Mungu alibariki ndugu Branham kwa namna iliyo ya nguvu sana,
Er hat ihm die Offenbarung
na alimpatia maufunuo, ufunuo za neno,
des Wortes, Propheten
neno ambalo manabii wa mitume na Bwana walioweza kutangaza mbele,
und wir sehen
nasi tunaiona leo.
an Offenbarung 13.
Muwazie kuhusu Ufunuo sura 13 mstari wa 8.
Bewohner der Erde werden ihm huldigen und werden ihn
Na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu, wale wote majina yao haikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Na hivyo ndivyo inaandikwa katika Biblia yangu, Biblia yako na Biblia zetu sisi sote, ili andiko litimilike, na hayo yote yanapaswa kufika, na hiyo yanafanyika haraka na yatafanyika haraka kwa kiwango tunapaswa kuwa macho ili tuweze kukamata kwa makini nafasi yetu ndani ya habari ya wokovu.
einerseits sehen, Richtung geschieht.
Na hivyo hivyo kama vile tunavyoona kwa upande mmoja yale yanayofanyika katika mwongozo hii, na hivyo hivyo tunapaswa kuona hapa karibu yale ambayo inayofanyika katika mpango wa kiungu.
Nur fest
Na mimi sijifurahishe kuweza kutambua tu ya kwamba neno la Mungu linatimilika hapa na huko na huko, lakini nataka ili nione neno la Mungu, nataka nilione likitimilika ndani ya kanisa bibi harusi.
Auferstehungskraft
Hizo nguvu za ufufuko zinazotoa uzima yanapaswa kuonekana, na hayo yataonekana.
offenbart. Und oder kamen mir drei Bibelstellen aus der Offenbarung in Gedächtnis, die eine Offenbarung, Kapitel 4.
Andiko tatu za Biblia za Ufunuo zinaweza nijia kwenye moyo au kwa mawazo. Moja ya andiko iliyo katika Ufunuo sura 4 hapa inasemeka kwa mstari wa kwanza.
Hier steht Offenbarung Vers 1.
Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza.
Hierauf hatte ich ein Gesicht, ich sah Tür
Nyuma ya maneno haya niliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni,
stand und die erste Stimme
na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikisema nami ikisema.
Staunensweise mir hatte reden hören, mir zu. Nur soweit, es geht mir hier um den einen Gedanken
Mpaka tu hapa kwangu mimi inahusu wazo hili ya kwamba mbingu ikafunguka na sauti ikasikilikana, sauti ya Mungu ikasikilikana toka mbinguni.
und die Stimme, die vom Himmel Anrecht in diesen Tagen zu hören.
Amina. Tuna haki katika wakati huu ndani ya siku hizi kuweza kusikia Mungu na si kusikia yale ambayo watu wanataka kusema kuhusu Mungu au yale ambayo watu wanatafsiri kuhusu neno lake, lakini Mungu alitupatia heri ya kusikia neno lake ndani ya hali yake halisi.
Nicht das, was über ihn zu sagen haben sein Wort deuten haben. Das Vorrecht, sein Wort im Original zu hören. Gott hat Vorrecht geschenkt, ursprüngliches Wort durch Offenbarung, durch den Geist verklärt zu bekommen, während wir es hören.
Mungu atupatia heri ya kuona neno lake halisi likifunuliwa kwetu kupitia Roho wakati tunapolisikia.
Wir stehen unter einem offenen Himmel und hören die Stimme des Herrn.
Sote tunasimama chini ya mbingu iliyo wazi na tunasikia sauti ya Bwana.
Offenbarung 14, Vers 13, da eine Stimme aus dem Himmel.
Na ndani ya Ufunuo sura 14 mstari wa 3 inaandikwa, nami nikasikia sauti toka mbinguni. Amina. Na katika Ufunuo sura 18 mstari wa 4 inaandikwa,
Dann hörte ich eine andere Stimme aus dem
nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema.
für mich von ganz großer Bedeutung.
Kwangu hii ina umuhimu kubwa sana.
Die aus einem Seminar kommen, nicht Männer, Bücher gelesen und sich
Sio watu ambao waliokuwa wakitoka katika seminari na sio watu ambao waliweza kuwa wamesoma vitabu na kisha wakajipangilia wao wenyewe mafundisho yao, lakini walikuwa ni watu ambao waliokuwa wametumwa na Mungu, wakivuviwa na Roho Mtakatifu,
haben, sondern Heiligen Geist standen Gott zur Verfügung.
watu ambao waliokuwa kwa upande wa Mungu kwa kiwango yeye mwenyewe aliweza kuwazungumzia, aliweza kuzungumzia kupitia wao.
Durch sie hat reden. Unterscheiden.
Na nawaza ya kwamba tunapaswa kufanya tofauti katika mambo hayo.
Jeder Mensch, dem es von Gott geschenkt wurde, zu unterscheiden,
Kila mtu ambaye Mungu anapatia kufanya tofauti hii aliweza kusaidiwa mara moja tu.
für allemal geholfen worden. Paulus schreibt, ihr Wort, wir euch verkündigt haben, als Menschenwort,
Paulo anaandika ya kwamba mlipokea neno ambalo tuliweza kuwatangazia, na mkulipokea kama vile neno la watu, lakini kama vile neno la Mungu, na hivyo ndivyo lilivyo.
als Gottes Wort aufgenommen, welches es auch in der Tat ist. Bei der
Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari 13.
mit Gott und seinem heiligen Wort zu tun.
Ndani ya utangazaji wa neno tunahitaji Mungu na neno lake.
Weil wir soweit die Grundlage gelegt haben,
Na sasa wakati tumekwisha kuweka misingi,
Gedanken vertiefen.
tunataka tuingie katika kilindi cha mawazo haya.
Der Herr.
Mungu anataka atuzungumzie kutoka mbinguni, lakini atatumikisha siku zote neno lake kwa ajili ya hiyo,
Aber er wird immer und es uns durch seinen Geist lebendig machen.
na atalifanya kuwa hai kwa ajili yetu kupitia Roho wake.
Etwas verkündigt, was in der Bibel steht, dann
Na kama mtu anakuja ili atangaze kitu fulani kisichokuwa katika Biblia, na sasa hamuna hitaji ya kumsikiliza na kumwamini.
ist es nicht sondern
Na hapo si Mungu anayezungumza, lakini ni hali tu ya utawa.
sie und Geister sind dann ihre eigenen Lehren.
Na hapo maroho ziko katika kazi ili ziweze kuonyesha mafundisho fulani, lakini Mungu anafungwa kwa neno lake milele na milele.
Gott für immer an sein Wort gebunden. Werden vergehen, aber Gottes Wort bleibt
Mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele, kulingana na Mathayo 24 mstari wa 35.
ist uns
Na neno hili limegeuka kuwa kubwa na la damani kwa ajili yetu.
Gottes Wort. Dieses
Muninyang'anye yote, lakini muniachie neno la Mungu.
Gott ist.
Neno hili linaniambia Mungu ni nani.
Mir den Weg.
Neno hili linanionyesha njia ya wokovu.
Dieses offenbart mir den Willen Gottes.
Neno hili linanifunulia mapenzi ya Mungu, na kupitia neno hili Mungu anatuzungumzia.
Gott zu
Kwa ajili ya hiyo tunashukuru sana.
sind einige Schriftstellen werden wir lesen.
Tutaweza kusoma andiko fulani za Biblia.
Mit Hebräer
Na tutaweza kuanza na Waibrania.
Kapitel, uns allen sehr bekanntes Wort.
Waibrania sura 12, neno ambalo tunalojua vizuri.
Hebräer Kapitel 12.
Waibrania 12 mstari wa kwanza.
So wollen denn auch wir, da wir uns von einer solchen Wolke
Basi na sisi pia, kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la washuhuda namna hii, haleluya, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayoambatana nasi kwa upesi, na tupige mbio kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu
was uns beschwert, so leicht umschlingende Sünde und mit standhafter Ausdauer obliegenden Wettkampf laufen, blicken auf Anfänger und Vollender Glaubens, den Preis
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
die ihn
Ndiye kwa ajili ya furaha aliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba na
für nicht dann Rechten
kudharau haya, naye ameketi kwa mkono wa kuume wa kiti cha ufalme cha Mungu.
da denkt
Mstari wa 3, maana kumbukeni sana yeye aliyevumilia mabishano makubwa namna hii ya wenye zambi juu yake, kusudi
der ein derartiges damit ihr ermattet und
musipate kuchoka wala kuregea katika nafsi zenu.
nicht
Haleluya.
unser Herr, sein Leben hier auf Erden
Bwana wetu na maisha yake hapa chini duniani haikukuwa maisha ilikuwa ikipambwa na maua.
gebettet. Er hatte im Gegenteil,
Hakuweza kupata kukubaliwa kwa dunia mzima, lakini tunajua hizi mainjili ine na hizi majaribu zote ambazo aliweza kupita ndani.
durch die und hier wird uns gesagt, dass er ein solcher
Na hapa tunaambiwa ya kwamba
den Sünden
alivumilia
erduldet.
kupingwa na kadharau ya wenye zambi.
Und in dem Zusammenhang
Na katika maneno haya tunaambiwa ili
auch wir ermatten
nasi pia tusiweze kuregea na tusiweze kupoteza tumaini. Haleluya.
uns den Weg
Bwana wetu alitutangulia katika njia hii.
Zuspruch erwartet,
Msingoje kukubaliwa, lakini mungoje kupingwa. Msingoje kuweza kukubaliwa, lakini mungoje kuweza kukataliwa. Msingoje kuweza kueleweka, lakini muelewe ya kwamba mtaeleweka vibaya.
Mögen unsere Vorstellungen haben,
Tunaweza sisi sote kuwa na namna yetu ya kuona mambo
aber wir wissen, Gott hat
juu ya namna ambayo maisha ya mwamini inaweza kufanana namna gani, lakini Mungu,
ist geistlicher Art.
tunajua Mungu alituweka katikati ya vita, na vita hiyo iko kwa namna ya kiroho, lakini tunaweza kuangalia Yesu mwanzo na mwisho.
Schaut nicht
Tusiangaliane sisi kwa sisi, tusiangalie yule anayetangaza neno, lakini tuangalie yeye ambaye anayetuzungumzia kutoka mbinguni. Haleluya.
Menschen beim Prediger enden, dann
Wakati kuona ya watu inaposimama juu ya wahubiri, ni kusema hawajaweza kuanza uzima wa kiungu.
Leben noch gar Personen.
Naweza kusema watu wanaohusika. Hapana,
Verkündiger ist nicht da, um die Menschen Verbindung
nishaka isema mara nyingi, mhubiri haiko hapa ili aweze kuweka watu akiwaunganisha na yeye mwenyewe. Mahubiri ya neno la Mungu iko pale ili iweze kuweka watu katika uhusiano pamoja na Mungu kupitia mahubiri, ili waweze kuona Mungu, ili waweze kusikia, ili waweze kumwamini na ili waweze kuambatanishwa na yeye. Haleluya! Hiyo ndiyo lengo ya mahubiri ya neno, na ndiyo maana
Gottes auch keine Zustimmung.
sisi kama wahubiri wa neno hatungoji kukubaliwa, lakini tunangoja kukataliwa kutoka watu. Lakini Mungu
Und alle, die sein Wort verkünden,
na wale wote wanaotangaza neno lake wanangoja siku zote
und zu Gott, von
kukubaliwa ya neno
die er begnadigt hat und die Nachfolge Jesu sind.
na Mungu kutoka kwa wale wote ambao Mungu aliyofanyizia neema na ambao walioweza kujiweka kumfuata Yesu. Wao wanapaswa kuwa na kubaliana ya ndani pamoja na Mungu na neno lake. Tunaangalia yule ambaye aliyeweza kuvumilia madharau Na aliweza kuvumilia kutukaniwa ya wenye dhambi.
Der ihn erwartete, die Belohnung.
Aliweza kupokea malipo iliyokuwa ikimungoja. Malipo. Tunaweza kuuliza leo,
Wer weiß,
malipo yake ni ya namna gani? Na malipo yake ilikuwa ni nini kuhusu hayo maumivu aliyoweza kuvumilia? Sisi tuliokombolewa, sisi ndiyo matokeo ya ukombozi. Naye alilipa deni, nasi tuliweza kukombolewa. Haleluya!
Und weil er wusste,
Na kwa sababu alikuwa akijua ya kwamba kundi
eine Schar erscheint,
lingelipashwa kuonekana mbele ya kiti chake likioshwa katika damu ya mwana kondoo, wakioshwa na kutakaswa mbele ya uso wa Mungu.
hat er alles
Kwa ajili ya hiyo aliweza kuvumilia yote.
Er hatte dich und mich.
Alikuwa na macho juu yako na juu yangu. Aliona, alikuona, aliniona.
Er
Hakuona kitu kingine, lakini aliona kundi lilokombolewa na aliweza kuvumilia yote.
über sich
Haleluya!
an dieser Stätte.
Ningelitaka kuweza kusema katika mahali hapa,
Ich sehe nicht,
nilitaka pia hata kuweza kushuhudia
mich oder um mich hereinbricht.
ya kwamba mimi sione yale yanayoanguka juu yetu au juu yangu au karibu yangu, lakini naona ya kwamba Bwana alifanya kuhusu kizazi hiki, na ndani ya kizazi hiki kwa mwisho Mungu atakuwa na kule ooshwa kwa damu ya kondoo, na watakao kuwa wamesimama katika kweli na wakundi kuweza kutakaswa waweza kukombolewa kwa damu, nalo litaingia katika utukufu. Haleluya! Mara nyingi pia watumishi wa Mungu wanachoka na wanaregea, na unajiuliza sasa, Bwana, namna gani haya yatafanyika na kumalizika?
Knechte Gottes
Na kisha kuna sauti kidogo ndani ya moyo inayosema ya kwamba mambo yote itaisha vizuri, itamalizika vizuri, kwa maana itamalizika pamoja na Mungu.
weil es mit
Haleluya! Bwana wote waweze kusifiwa, utukufu wa Mungu.
aller Wahrhaftigkeit
Tunaweza kusema katika uhakika wote ya kwamba yale yote inayoanza pamoja na Mungu inamalizika pamoja na Mungu na inaweza kumalizika tu vizuri, sivyo?
was mit Gott kann doch das auch so.
Naweza kuona hiyo kwa namna hiyo, mtaweza kuelewa hiyo mambo kama vile ninavyoelewa. Sasa jina la Bwana liweze kusifiwa. Sasa Mungu wetu hajashindwa bado, hajawahi kushindwa.
Er
Anasema na kitu kinafanyika, anaagiza na kitu kinaonekana.
verheißen hat,
Yale aliyoahidi yeye ataishika vizuri vizuri.
er gewiss.
Waibrania 12 mstari wa 28. Ningetaka niweze kusoma shairi hii.
Wollen wir, weil wir ein unerschütterliches
Basi tukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
dafür sein, durch Gott, so wie es ihm wohlgefällt,
tuwe na neema ili tutolee Mungu kuabudu kwa kumpendeza pamoja na heshima na woga. Mstari wa 29, kwa sababu Mungu wetu ni moto wa kuteketeza. Amina.
Reich
Kwa sababu tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tunapashwa kushukuru. Amina.
dankbar
Tushukuru kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya msamaha.
für das Heil,
Tushukuru kwa ajili ya wokovu. Tushukuru kwa ajili ya kutumwa kwa mtumishi wake nabii.
für die Botschaft der Endzeit,
Tushukuru kwa ajili ya ujumbe ya wakati wa mwisho. Lakini pia tunapaswa kushukuru pia kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya ufunuo wa jina la Yesu. Amina. Na kwa ajili ya hiyo tena kunaongezeka pia ya kwamba tunapaswa kushukuru kwa ajili ya kuweza kuchukua haya yake.
gehört dazu.
Hiyo nayo ni sehemu ya mambo hayo.
Menschen gegeben, der mit
Hakujawahi kuwa watu ambao walioweza kufika katika utukufu katika ulimwengu huu bila jina la Yesu.
in dieser
Hapana.
wird Schmach mit sich bringen.
Jina hilo litaleta haya,
Verachtung wird er mit sich
litaleta kudharauliwa kwa muda mfupi, lakini malipo ya milele itakuja baadaye. Haleluya!
Verständnisse,
Haya ya muda mfupi, kueleweka vibaya,
verkannt, als Jesus only oder allein gestempelt werden,
kukataliwa, kutojulikana, kusemewa kama vile watu wasiokuwa na haki, au watu walio wabaya na tena mambo mengine, lakini tuweze kushukuru kwa maana tunaweza kuchukua haya ya Yesu Kristo.
was so noch Und warum tragen wir sie?
Na ndiyo maana na sababu gani tunachukua haya hiyo?
Weil wir die
Na ni kwa sababu tuliweza kupokea ufunuo wa Yesu Kristo. Amina.
Wir hätten auch ohne allen sein können. Aber mit dem ersten
Hatungeliweza kuwa na kitu fulani, lakini kwa mara ya kwanza, kwa kitu cha kwanza na pia kwa kitu cha pili, yule anayepokea ufunuo wa Yesu Kristo
das Offenbarung, der muss sich anschicken,
anapaswa kujitayarisha na kuwa tayari kwa ajili ya kuchukua pia haya ya jina hilo. Amina.
all derer, die in Verbindung mit der
Na pia haya ya wale wote wanaofungwa kwa ujumbe wa kiungu,
und mit allem, was zur Gemeinde
wanaofungwa kwa kazi ya Mungu na yote iliyo sehemu ya kanisa, au wale wote walio sehemu ya kanisa, ndiyo nayo hiyo nayo ni sehemu ya hiyo.
gehört,
Ningetaka niweze kusoma andiko lingine lililo katika Amosi kwenye sura 3.
manchmal gelesen,
Tushaka lisoma wakati fulani, tushaka lisoma wakati fulani.
und 7
Amosi sura 3 mstari wa 6 na 7 na kose mstari wa 8 pia.
in einer,
Amosi sura 3 mstari wa 8.
ohne dass
Baragumu litapigwa mjini na watu hawataogopa,
in einer Stadt ein, Gott der Herr,
au mabaya yataangukia mji na Bwana hakuyafanya. Mstari wa 7. Hapana, hakika Bwana Mungu hatafanya kitu, lakini atafunulia watumishi wake manabii siri yake.
tut nichts seinen Knechten. Der Löwe hat
Mstari wa 8.
wer
Simba amenguruma, nani asiyeogopa? Amina. Bwana Mungu amesema, nani asiyeweza kutabiri?
Prophet Wir könnten in Offenbarung
Tunaweza kusoma katika Ufunuo sura 5, wakati Yohana alipolia
weinte und plötzlich
na wakati kitabu kilipokuwa kingali nafungwa, na hapo hapo alipokea maneno haya ya kwamba usilie.
dem Stamme Juda hat überwunden
Simba wa kabila la Yuda alishinda ili akamate kitabu na kufungua mihuri yake. Ufunuo sura 5 mstari wa 5. Amosi 3 mstari wa 8.
Aber es war nicht
Simba amenguruma, nani asiyeweza kuogopa?
Löwen. Gott
Lakini sio tu kunguruma kwa simba, lakini Bwana Mungu alizungumza. Haleluya!
ja, es gehört
Na hiyo ndiyo inaandikwa hapo hapo, na hiyo ni sehemu ya mambo. Mstari wa 8, Amosi sura 3.
gebrüllt, wer sollte sich nicht fürchten?
Simba amenguruma, nani asiyeogopa? Bwana Mungu anasema, nani asiyeweza kutabiri?
Als Prophet mit einem solch gewaltigen Ausspruch gemeint sein? Sollen wir
Ni matamshi haya, matamshi makubwa yanaweza kumaanisha nini? Tunataka tugeuke kuwa sisi sote manabii? Ndio au hapana?
in den Raum? Aber eins bei uns gewährleistet sein, dass
Tuache hivyo. Lakini kitu moja kinapaswa kuwa cha kweli kwa ajili ya sisi sote,
Namen des Herrn, das von Gott
ya kwamba kwa jina la Bwana tunapaswa kuamini na kuweza kutangaza neno lilofunuliwa na Mungu kama vile lilivyotoka katika kinywa cha watumishi wake, kama vile lilivyotoka katika kinywa cha mtumishi wake na nabii, bila kuweza kuongeza kitu au kupunguza kitu fulani. Amina.
Ob jemand sagt,
Na kwangu mimi ni inatosha.
das nun
Mtu aweze kusema
es Prophet zu sein. Nein, aber es
hiyo, mtu aweze kusema oh, hii inamaanisha kwamba inaweza kuweza kuwa nabii. Hapana, lakini inatosha, inamaanisha yale ambayo nabii aliyosema, na hapo sasa yote inatembea vizuri.
gesagt nicht deuten,
Na tusiende mbali, tusiweze kutafsiri, lakini tuweze kusema yale iliyosemeka kupitia Bwana anasema.
gesagt. Seid ihr damit einverstanden?
Mnakubaliana na hiyo?
Keine neue Botschaft?
Hatuna hitaji ya ujumbe mpya. Ndiyo,
Es bewegt mich. Es
wakati napopandisha sauti kidogo, ninakuwa kama vile ninarudia sana, kwa maana inanigusa sana kwa ndani mimi mwenyewe, kwa maana Bwana Mungu yeye mwenyewe alizungumza, sauti ilizungumza kutoka mbinguni,
im tiefsten Inneren. Erscholl. Sie gehört. Es ist uns eine Offenbarung.
tuliweza kusikia na ikageuka kwa ajili yetu ufunuo wa kiungu.
Wer
Nani
als Prophet
ambaye asiyeweza kuzungumuza kama nabii au kutabiri?
steht,
Kwa mara ya kwanza inaandikwa, nani asiyeweza kuogopa? Ndani ya Amosi sura 3 mstari wa 8.
und wahre Furcht Gottes
Ni hapa ndipo inaanzia Uoga ya kweli ya Mungu.
Jeder von uns der verstanden hat,
Nani katikati yetu, mtu yeyote aliyeweza kuelewa katikati yetu kupitia ufunuo wa kiungu ya kwamba Bwana alizungumza, na ni juu ya yule, juu yake ndipo kuna kuja woga wa Mungu.
dass der Herr geredet hat, komme ist immer vor seinem
Woga wa Mungu siku zote ni woga wa neno lake takatifu.
Prophet Jesaja, die da
Kitu gani kinasemeka katika nabii Isaya?
Gedanken an mein
Wale wanaotetemeka wanapowaza kuhusu neno langu, wanapowazia neno langu.
Menschen, die mit dem Worte Gottes leicht Hier haben wir mit
Watu wanakamata neno la Mungu kwa urahisi tu, lakini hapa tuna Mungu.
Gott der Herr ohne zuvor Ratschluss
Bwana Mungu hafanye kitu chochote bila kuweza kufunulia shauri yake au siri yake kwa watumishi wake manabii.
den Propheten.
Mstari wa 7 ya Amosi sura 3.
Nur in der Vergangenheit. Es geschah deiner und
Hiyo haikufanyika tu, haikufika tu katika wakati uliopita, lakini hayo yalifanyika katika wakati wako na ndani ya wakati wangu.
es geschah dies
Hayo yalifanyika katika wakati wetu.
den für uns gemacht hat, erkennen,
Leo ni siku ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu, ili nasi tuweze kutambua ya kwamba mpango wa Mungu ni gani kwa ajili ya kanisa
Plan Gottes Gemeinde in diesen Tagen ist.
ndani ya siku hizi.
Der Löwe hat gebrüllt. Wer soll fürchten?
Mstari wa 8, Amosi sura 3.
Gott, der hat,
Simba amenguruma, nani asiyeogopa?
aber Gott, der Herr,
Bwana Mungu amesema, nani asiyeweza kutabiri? Bwana Mungu amezungumza, amesema, nani asiyeweza kutabiri au kusema kama vile nabii?
wer sollte nicht als Reden Gottes, wortwörtlich und buchstäblich,
Kama natangaza neno la Mungu wazi wazi na kwa andiko kama vilivyoweza kuipokea kutoka kwa Bwana, na hapo sasa sio mimi, ni Mungu ndiye anayezungumza kupitia neno lake na kupitia Roho wake kupitia mimi.
so wie ich's vom Herrn empfangen habe, dann rede nicht, dann redet Gott durch sein Wort, durch mich. Das war Bruder Branham und all den Knechten
Na hiyo kweli kweli ndiyo ilikuwa au yaliyofanyika pamoja na ndugu Branham na pamoja na watumishi wote na manabii wote wa Mungu.
Gottes vom Herrn habe
Paulo angeweza kusema, niliwatangazia kama vile nilivyoweza kuipokea kutoka kwa Bwana.
es euch
Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 23.
im Reiche Gottes passiert.
Ndani ya ufalme wa Mungu mambo ya kimwili au ya kimutu hainihusu.
Im Reich göttliche Maß, im Reich Gottes
Ndani ya ufalme wa Mungu ni vipimo ya kiungu ndivyo vinavyowekwa katika matendo.
Volk
Ndani ya ufalme wa Mungu yale aliyosema ndiyo inapaswa kuwekwa katika matendo.
wurde geteilt.
Hapa tuliweza kuyatangaziwa nani ambaye asiyeogopa?
Wer sollte
Mstari wa 8 ya Amosi sura 3.
hier reden? Hat er
Bwana Mungu alizungumza, aliweza kuzungumzia, aliweza kunizungumzia.
können? Hier reden? Hat deine und meine Herzenstür sich aufgetan?
Mlango wa moyo wako na wa moyo wangu iliweza kufungulika.
Verstanden ist
Tuliweza kuelewa mazungumzo yake.
Offenbarung geworden.
Hiyo imegeuka kuwa kwetu ufunuo ya kiungu iliyo hai.
Als Prophet reden.
Nani asiyeweza kuzungumza kama nabii? Mwisho ya mstari wa 8 ya Amosi sura 3.
Sondern das
Na hapo sasa hatutaweza kusema yale ambayo tunataka kusema, lakini yale ambayo Mungu aliyosema katika neno lake.
Wort.
Amina.
Lasst uns zu Hesekiel
Tuende ndani ya Ezekieli kwenye sura 18.
gehen, da einiges
Hapo ningetaka niweze kusoma andiko fulani
Hilfe vor Augen führen,
na kutuonyesha kupitia msaada wa Mungu
vorhat, was
yale anayotaka kufanya, yale anayotaka kufanya.
18,
Ezekieli sura 18
30.
kwanza kwa mstari wa 30.
Darum werde ich einen jeden von euch, ihr vom Haus,
Basi nitawahukumu ninyi,
nach seinem Wandel richten.
e nyumba ya Israeli, kila mtu kwa kadiri ya njia zake. Bwana Mungu anasema.
Und wendet euch von all
Rudieni na mgeuke mbali na makosa yenu yote,
damit sie euch nicht ein Anlass Verschuldung werden.
uovu usiwe upotevu wenu.
Werft all eure Übertretungen, die ihr euch
31. Tupeni mbali nanyi makosa yenu yote
ab und schafft
ambayo muliyafanya, na mujifanyie moyo mpya na roho mpya.
neues Herz. Denn wollt ihr sterben?
Kwa sababu gani munatafuta, e nyumba ya Israeli?
Wohlgefallen Tode des
32. Maana sifurahi kwa mauti ya mtu
Tode der Darum bekehret euch.
anayekufa. Mauti ya mtu anayekufa, Bwana Mungu anasema. Kwa sababu hii Mujigeuze na kuishi, au mugeuke na kuishi. Kwangu hapa inahusu wazo iliyo wazi. Tunajua sisi sote andiko ya Biblia ambayo Mungu yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba nitawapa moyo mpya na nitawapa roho mpya, nitaandika amri zangu ndani ya mioyo yenu. Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Yale ambayo Mungu anataka kufanya tunaijua sisi sote, tunajua. Hapa tunaombwa kwenye mstari wa 31, Ezekieli sura 18, tupeni mbali nanyi makosa yenu yote ambayo mlioyafanya na mjifanyie moyo mpya na roho mpya. Hapa tunaweza kufanya kosa kulinganisha na neno ambalo Paulo alilotamka katika Waefeso sura 4.
Von Menschen,
Anazungumuza pale kuhusu watu ambao waliweza kuitwa, waliweza kuwekwa muhuri na Roho Mtakatifu, na anasema ya kwamba mujivue na mutu wa zamani na muvae mutu mpya aliyeumbwa kwa sura ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Waefeso sura 4 mstari wa 24 na mpaka 22 mpaka 24. Mungu atupatia moyo mpya na roho mpya, lakini tunapaswa kuwa macho ili roho hiyo mpya au moyo huyo mpya na roho hiyo mpya, roho, haleluya, roho wa Mungu, tunapaswa kuwa macho ili hiyo roho isiweze kuhuzunishwa kwa kiwango inaweza kuenda mbali na kisha hali yetu ya zamani iweze kuonekana.
Dinge, die ich nicht glauben.
Nina mambo mawili au matatu ya kusema leo, mambo ambayo siwezi
Wenn jemand hier vorne sagt, es gibt Dinge,
kuamini, na kosa hiyo inaweza kuwatikisa au kuwasumbua sana kwa muda mfupi. Kama nasema hapa mbele ya kwamba kuna mambo ambayo siwezi kuamini, lakini kuna mambo ambayo siwezi kuamini.
glauben kann.
Kwa mfano, siwezi kuamini ya kwamba
Und bitter kommen kann.
matamu na machungu inaweza kutokea katika chemuchemu moja. Hapana.
Warum nicht?
Sasa kwa sababu gani siwezi amini hiyo? Ni kwa sababu Biblia inasema hivyo.
Aus einer Quelle
Katika chemuchemu moja hamwezi kutokea maji matamu na maji ya uchungu.
bitter kommen.
Mweza kuisoma ndani ya Yakobo sura 3 mstari wa 11.
Aus einer Quelle kann nicht süß und bitter kommen. Was hat unser Herr am letzten
Yakobo sura 3 mstari wa 11.
zu Jerusalem gesagt? Als Geist sprach, Gläubigen empfangen sollten.
Kwa chemchemu inaweza kutoka maji matamu na maji ya uchungu. Bwana wetu alisema nini wakati huko Yerusalemu, wakati Bwana aliposema kuhusu kuja kwa Roho?
Die in
Akasema kwamba maji nayo wapatia ndani yenu itakuwa chemuchemu inayobubujika katika uzima wa milele, inayobubujika mpaka uzima wa milele.
Zusammenhänge
Yohana sura 4 mstari wa 14.
Nenner bringe.
Na kose kuna aina mbili au maneno mawili ambayo kuleta kama vile kipimo.
Ich möchte es doch
Kuna chemuchemu ya kiungu. Ningetaka niweze kusoma pia katika Yohana sura 7
dass wir nicht nur zitieren, sondern
andiko ambayo tunasemaka tu kwa kusema kwa kinywa, lakini inaandikwa akose inahusu
sogar eben noch meine.
andiko ingine ambayo niweza kusema hapa sasa, Yohana sura 7 mstari wa 38 na 39.
Glaubt, aus dessen Leibe werden, wie die Schrift gesagt hat, Ströme
Yeye anayeniamini mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji ya uzima itatoka tumboni lake.
aber den Geist,
Mstari wa 39. Neno hili alisema juu ya Roho ambaye wale wenye kumwamini watapokea, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajakuja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado.
worden war. Dann habe ich mich vorhin auf Johannes 4 bezogen,
Hapa sasa hivi niweza kusema andiko ya Yohana sura 4 na hiyo mazungumzo ya Bwana pamoja na mwanamke kwenye kisima.
am Brunnen.
Mweza kusoma nyote hiyo nyinyi wenyewe. Iko katika Injili ya Yohana kwenye sura 4,
Und da ist
Na hapo ilikuwa ikizungumza kuhusu maji, na Bwana akajibu na kusema
Dass sie nicht mehr schöpfen,
ya kwamba hana hitaji ya kushota maji tena hiyo,
er gibt in das ewige Leben.
na maji hiyo ambayo atakayompatia itabubujika mpaka uzima wa milele. Yohana sura 4 mstari wa 14. Mweza kusoma habari hiyo yote toka mstari wa 6 ya Injili ya Yohana sura 4.
Ich möchte noch einen Schritt kann nicht süß
Naweza kwenda mbali. Toka chemuchemu moja hakuwezi kutokea maji matamu na maji machungu.
3
Tuweza kusoma na tuweza kuchunguza katika Injili ya Yohana kwenye sura 3 mstari wa 11. Ndani ya Mathayo sura 7 mstari wa 16 anasema ya kwamba hawezi kuchuma mtini juu ya miba
lesen kann Feigen, man kann nur
au mizabibu juu ya mchongoma.
oder dem Baume nehmen, was hervorgekommen, was daran
Unaweza kutosha kwenye muti yale iliyoweza kuota juu yake. Muti unaitambua kwa matunda yake. Unaweza kusoma hiyo pia katika Mathayo sura 7 mstari wa 18. Muti mzuri unachukua matunda mazuri na mti mbaya unachukua, au mti iliyokufa au iliyooza inatoa matunda iliyooza, na mtawatambua kwa matunda yao.
Fauler Baum oder bringt erkennen.
Mstari wa 16 Mathayo sura 7. Haleluya.
An all der Weisheit,
Na sio kwa kushinda kwao, na sio kwa sura yao ya utawa, lakini na sio kwa hekima yao au kwa hekima au akili wanayotoa wenyewe, lakini kwa matunda yao mtawatambua.
sondern an und wenn es hier das Geist
Na hapa inahusu uzima wa kiroho, na hapo sasa inahusu matunda ya Roho. Haleluya.
Freude, Sanftmut,
Na matunda ya Roho ni upendo, salama, furaha, upole, uvumilivu, wema na imani. Mweza kusoma ndani ya Wagalatia sura 5 mstari wa 27.
Sache, die ich einfach nicht glauben,
Na kuna kitu kingine ambacho siwezi kuamini, ni kwamba wana wa Mungu wanaweza kuwa na tabia ya kishetani.
Wesen haben.
Siwezi kuamini hiyo.
Glauben,
Naweza kuamini ya kwamba mwana wa Mungu anaweza kutenda makosa na makosa, lakini
kann glauben, dass uns unterlaufen können. Ich kann glauben,
naweza kuamini ya kwamba tunaweza kutenda makosa. Naweza kuamini ya kwamba kunaweza kuwa na kutoelewana, kwa maana tungali hapa duniani, lakini siwezi kuamini ya kwamba tabia
glauben des Feindes
ya adui inaweza kuonekana ndani ya waliopatanishwa.
den Versöhnten offenbaren kann. Ich kann nicht glauben, dass kein
Siwezi kuamini ya kwamba Kaini anaweza kugeuka kuwa Abeli na kwamba Abeli anaweza kugeuka kuwa Kaini. Siwezi kuamini pia ya kwamba mwana wa kweli wa Mungu anayetembea akifuata Bwana anaweza kugeuka kuwa mtu wa kusengenya
werden kann.
au mtu wa kukana wengine, akose kama shetani anaweza kuwa amekwisha kuingia kama vile ilivyokuwa katika hali ya Yuda.
Die biblischen festlegen,
Tunapaswa kuweka mpaka ya Biblia, kuziweka bila mapatano,
die eine Frage stellen. O Gott,
na tuweze kujiuliza swali: O Mungu, iko namna gani kuhusu utu wangu wa ndani?
um mein Inneres, was wird
Kitu gani kinachoonekana kupitia maisha yangu?
des Geistes
Matunda ya Roho na uzima wa Mungu, tabia ya Bwana wetu kama vile tulivyoweza kuionyesha katika barua kwa Petro wa pili sura 1, ya kwamba tunapaswa kugeuka kuwa washirika wa tabia ya kiungu.
Gottes Schatten unseres im Petrusbrief göttliche Natur, geliebte Brüder und
Matunda hiyo na uzima hiyo bishaka kuonekana.
in allen Landen.
Wapendwa ndugu na dada, hapa na mahali pote katika nchi zote tunapashwa kusonga mbele mpaka ukamilifu. Tunapashwa kufanya mahali fulani na kusonga mbele katika imani. Haleluya. Tunapashwa kuwa na lengo mbele ya macho yetu, na tusiweze kuzubazwa na mambo ya adui ambayo anayotaka kuweka kwenye njia yetu.
Ziel im Auge haben, durch Dinge ablenken, sondern wir darüber hinwegschauen.
Na kama sivyo,
Ja, zum Himmel schaue ich empor.
lakini tunapaswa kuangalia nyuma ya mambo hayo. Ndiyo, tunapaswa kuangalia nyuma ya mambo hayo.
Ndiyo, tunapaswa kunyanyua macho yetu mbinguni na tuweze kumsifu kwa moyo. Na hapo sasa hatutaweza kuona majira au mambo yanayotuzunguka, lakini tutaweza kuona Bwana. Yeye ndiye aliyesema ya kwamba nilianza kazi njema ndani yenu nami pia nitaimaliza, kulingana wa Filipi sura 1 mstari wa 6. Kila mbegu itazaa kulingana na aina yake, na ni hiyo ndio andikwa katika Mwanzo sura 1 mstari wa 11. Ndamba tuliweza kupokea ndani yetu mbegu ya kiungu ya neno, na hapo sasa mbegu ya kiungu inapashwa kuonekana kupitia wana wa Mungu ambao wanaochukua tabia ya Yesu, wanaoishi maisha yake hapa duniani bila hata nguvu zao, kutoka kwako au kutoka kwangu.
Gläubige Menschen anstrengen zu hassen und
Waamini wa kweli wangeliweza kujikaza ili waweze kuchukia, na ijapokuwa hayo yote wanaweza kujikaza kuchukia, na ikija ijapokuwa hayo yote hawatafikia hiyo, hawezi kuchukia.
und sagen,
Kwa mwisho wataweza kucheka na wataweza kusema, ha, kwa nini kuna jaribu kuweza kuchukia? Na ni hiyo iliyo tofauti na wale wengine. Bila bidii ya watu kama vile Kaini wanaweza kuua ndugu yao,
lassen, treten dann noch vor und sagen, ja,
wanaweza kumwacha chini, na kisha wanasimama mbele ya Bwana kusema,
meines Bruders Hüter sein.
sasa mimi ni mulinzi ya ndugu yangu. Na kisha Bwana anasema, damu yake inalia toka mbinguni mpaka kwangu.
Zu mir, dass er nicht noch sagte, das interessiert mich nicht, war alles.
Kaini alikosa kusema tu kwamba hii inaniona, haina inanihusu.
Auch unter
Wapendwa, hii uzao mbili iko mpaka leo katikati ya waamini.
klar und ganz deutlich.
Na ndugu Branham anaisema waziwazi na namna inayokamatika, na hiyo itakuwa hivyo mpaka mwisho.
Ende. Wohl der nicht, sondern gehasst,
Sasa heri mtu ambaye asiyechukia lakini anayechukiliwa au ukataliwa, asiyesikia watu vibaya lakini anayesikiliwa vibaya.
sondern
Haleluya! Ambaye asiyesitaki wengine lakini anayestakiwa, asiyeweza kusaliti lakini anayesalitiwa.
das Register
Unaweza kuendelea na hiyo horoza tena na tena na tena.
zu den, die ihn ausgeschlossen haben,
Ndugu Branham anasema nini? Aliweza kuambia nini hawa ndugu waliweza kumutenga na waliweza kutengeneza hiyo mizunguko yao? Alisema ya kwamba
und habe die, die mich
nilitengeneza mzunguko iliyo kubwa na niweza kuingiza katika hiyo mzunguko kubwa, niweza kuingiza wale ambao waliweza kuwa waliokuwa wameniweka pembeni.
das
Lakini mtu wa Mungu ataishi bila bidii yake mwenyewe, ataishi uzima wa Mungu hapa duniani, uzima wa Mungu wa Bwana Yesu yeye mwenyewe hapa duniani bila bidii yake. Akose tungali katika madhaifu, kwa sababu akose hatujakuwa katika kimo kamilifu ya Yesu Kristo, lakini tuko nafanya hatua fulani za nguvu katika imani, na Mungu atatusaidia kwa ajili ya hiyo.
dabei helfen. Zu dem Wort Propheten Hesekiel Kapitel
Turudi kwa neno la nabii Ezekieli kwenye sura 18 mstari wa 31.
euch gegen mich vergangen habt, von euch ab und schafft euch ein
Tupeni mbali nanyi makosa yenu yote ambayo mliyafanya, na mujifanyie moyo mpya na roho mpya.
Herzen
Yote ambayo nayoweza kuchafua mioyo yetu tuweze kuitupa.
worden sind,
Wakati mmekwisha kuoshwa na kutakaswa na kufanya upya na Mungu, tunapaswa kutambua mambo haya ambayo yanapaswa kuchafua mioyo yetu.
werfen,
Tunapaswa kuibeba mbali nasi na tusiweze kuruhusu ili mioyo iliyoweza kutakaswa na damu isiweze tena kuchafuliwa tena upya, kwa maana kuna ahadi ya utukufu ya Mwokozi wetu aliyotoa katika mahubiri juu ya mlima.
Blut gereinigt sind die
Heri walio na mioyo safi, maana wao ndio watakaomuona Mungu. Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo 5 mstari wa 8. Amina. Ni kitu fulani kuweza kupokea moyo mpya na roho, moyo ulio safi kutoka kwa Mungu, na kisha baadaye ni kwako na mimi kuweza kufanya ili tuweze kupoteza na kuenda mbali nasi, kupoteza, kutupa mbali nasi mambo yanayoweza kuchafua na yanayoweza kuharibisha hiyo moyo iliyoweza kutakaswa. Amina. Ili mioyo yetu iweze kuwa imebaki kuwa imesafishwa na kuwa na imeoshwa na kutakaswa na kutakatifu kupitia damu ya mwana kondoo, ili Kristo aweze kufanya makao yake ndani,
Herrlichkeit in uns,
na kwa kusema ya kwamba tumaini la utukufu hiyo ndani mwetu, kwa maana ndivyo inaandikwa, Kristo ndani yenu tumaini la utukufu.
Hoffnung der
Wakolosai 1:27. Kwa upande wa Mungu au kwa upande wa Mungu yote yalifanyika: moyo mpya, tumaini mpya, agano mpya, uzima mpya, yote yaliwekwa kwa upande wetu ndani ya Mungu.
neues Leben Gott aus
Na sasa
in diesen Bund mit
tunaingia katika agano hilo pamoja na Mungu.
neues Herz schenken, einen neuen Gewissen
Tunakubali moyo mpya, tunakubali roho mpya, na roho wake anashuhudia roho yetu katika uhakika wote wa imani ya kwamba nasi tumegeuka kuwa wana wa Mungu.
Glaubensgewissheit
Haleluya!
Da kann die ganze Hölle
Na hapo sasa
Wir glauben,
kuzimu inaweza kupanda na kushuka, lakini sisi tunaamini yale ambayo Mungu aliyosema, kwa maana hiyo ni kweli, ni kweli.
was der Teufel,
Na yote ambayo adui anataka kufanya,
das ist sowieso gelogen. Schafft
yote anayofanya kwa namna yote ni uongo. Mujifanyie moyo mpya na roho mpya.
ja, wie können
Ndiyo namna gani tunaweza kufanya hiyo?
all die
Hiyo tunaweza kuifanya tunapokuwa tumeosha vikwazo vyote vyote vinavyoweza kuzuiza Mungu, ili tuweze kumwacha aweze kutenda.
hinhalten lassen. Wir gehen noch zu
Tunaenda tena ndani ya Ezekieli kwenye sura 12 kwanza kwa mstari wa 22.
22. Menschensohn, was für eine Redensart ist da bei euch im
Mwana wa mtu, nini mezali hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, kusema urefu wa siku unaongezwa na maono yote hayatimizwi? Mstari wa 23. Waambie basi, Bwana Mungu anasema hivi, nitakomesha mezali hii,
Redensart, man soll sie in Israel
wala
Munde führen,
hawatatumika nayo tena katika kama mezali katika Israeli.
Und
Lakini uambie siku ni karibu
Weissagungen, denn hinfort keine
na kutimia kwa maono yote. Mstari wa 24.
und keine
Kwa maana maono yoyote ya bure hayatakuwa tena, wala uaguzi wa kubembeleza katika nyumba ya Israeli. Mstari wa 25. Maana mimi Bwana nitasema, na neno ambalo nitasema litatimizwa, wala halitakawia.
Du widerspenstige
Maana katika siku zenu, e nyumba ya Israeli, e nyumba ya kuasi, e nyumba ya kuasi, nitasema neno na litatimiza, na nitalitimiza. Bwana Mungu anasema.
Wer kann Tragweite solchen Schriftstelle ermessen?
Ni neno gani la utukufu? Nani anayeweza kupima ukubwa wa andiko kama hii?
Unser Gott
Mungu wetu anataka atufariji, anataka atupatie bidii ili tuweze kuvumilia.
trösten, machen, bis an
Yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayevikwa taji.
gekrönt sind hier die beiden Hauptgedanken. Schluss
Haya hapa mawazo mbili iliyo tofauti, iliyo ya muhimu ni ya namna gani?
die da sagen,
Hapa alitaka aweze kumaliza mawazo ya watu wanaosema kwamba maneno ya Mungu ni bure au ahadi za Mungu ni bure, ya kwamba hakuna kitu kinachofanyika.
erstens zweitens, auch mit jeder eigenen Weissagung muss ein für allemal
Ya pili, inaomba kuweka mwisho mara moja tu na hizo maunabii za watu ndani ya kanisa la Mungu aliye hai.
worden sein. Gott möge reden, darauf können wir uns verlassen, und dann wird er es auch
Ndiyo, Mungu azungumuze, tunaweza kuitumainia, tunaweza kuitumainia.
alles denke,
Ndiyo, wakati napowazia kuhusu yale ambayo watu waliweza kutangaza na kuhubiri na ambayo niliyoweza kuamini kwa uaminifu
kommt in mir doch ein wenig.
na kisha haikufanyika. Oh,
Bewahre du mich,
Hapo kuna kuwa huzuni kubwa ndani mwangu, na nasema Bwana, unilinde mpaka saa ya mwisho ya maisha yangu, ili nisiweze kusikiliza tena mtu. Kwa mwanzo ya mahubiri haya tuliweza kuwazia neno la Ufunuo kwenye sura 4, kwenye sura 14 na kwenye sura 18. Sauti ilisikilikana kutoka mbinguni. Mungu alizungumza. Amina. Leo inahusu neno la Bwana, na nasema hapa wazi wazi hivyo,
Einen großen Fehler gemacht und haben
tulifanya kosa kubwa,
bittere Lektionen hinnehmen müssen,
tungepasha kutosha funzo kubwa,
Bibelstellen nicht beachtet haben. Ging von dem
tuweze kuwa na huzuni, kwa maana hatuweza kukamata andiko ya Biblia kwa makini yake. Maneno ambayo watu wanaokuwa na makarama wanashikwa na hiyo kweli ya Mungu, kama vile mimi mbele ya Mungu,
des Wortes.
wakati naposimama mbele ya Mungu nikiwa nikitangaza neno,
Aber
hainikujia kwenye wazo ya kwamba watu wangepasha kufanya kitu fulani wao wenyewe. Na mnajua ni kitu gani tulichoweza kutufikia katika miaka mingi? Mara ngapi tuliweza kutafsiri katika masaha nyingi moja ya mahubiri ya nguvu ya ndugu Branham, na Mungu alituzungumzia, na kwa mwisho tuliweza sisi sote kulilia Bwana Mungu tuzungumzie sasa.
dem Bruder Branham und Gott hat und am Ende alle zum Herrn gerufen.
Na ni kitu gani kilichofanyika?
Sich innerlich bewegt, es ja hören.
Watu walijisikia
Und dann Weissagungen verschiedenster.
wakisukumwa kwa kusukumwa kwa ndani. Tunataka tusikie na tunataka tuweze kusikia maunabii aina tofauti, na tusisha tuweze kuomba Bwana.
Der Herr hinterher.
Na tazama sasa hakuna kitu kiweza kufanyika, na kumbe haikukuwa Bwana anasema. Tuliweza kupokea funzo kubwa,
Aber dann kam auch der Tag, als ich brachte, in
lakini siku ilikuja ambayo niliweza kupokea,
werde ich nicht mehr auf das hören.
niliweza kutosha neno hili kwenye midomo yangu nikisema, milele na milele sitaweza kusikia yale ambayo watu wanasema.
Der Punkt, Kelch, den bitteren Kelch,
Hatua ingepasha kufika wakati nilipokwisha kuona hiyo, wakati nilipokuwa nimekunywa kwenye kikombe hicho hiyo ya uchungu, mpaka nilipoiangusha chini kaitupa.
musste.
Na mambo mawili hayo yaliweza kufanyika ndani mwangu. Mungu yeye peke yake ndiyo wa kweli, na kila mtu yote ni muongo.
Gottes kommen,
Na wakati tunapokuja mbele ya uso wa Mungu na tunaposikia neno lake, na ni sisi ndiye anazungumzia, sivyo?
Wort hören, er ja zu uns. Spricht er durch sein Wort und wir haben toten Buchstaben
Na sasa anazungumzia kupitia neno lake, nasi hatuna hapa, hatuna hitaji ya andiko lililokufa, lakini tunahitaji neno lililo hai lililogeuka kuwa kubwa, lililogeuka kuwa karibu nasi, nasi tunaona yale iliyo ndani au iliyo ndani ya shauri ya wokovu wa Mungu katika siku zetu. Mnatambua uhusiano katikati ya Amosi sura 3 mstari wa 7 na 8.
und 8. Gott, der Herr, hat geredet.
Bwana Mungu alizungumza, sio watu ndio waliozungumza, lakini Bwana Mungu ndiye.
Gott, der Herr, sollte dann nicht weissagen oder das Gesagte, das
Nani sasa asiyeweza kuzungumza kama vile nabii, au nani ambaye asiyeweza kutangaza yale yaliyosemeka?
nicht hinzufügen,
Na si kuzungumza akipita pembeni ya Mungu na bila kuongeza, lakini kuweza kusikia neno la Mungu
glauben und sagen, was
na kuamini yale ambayo Mungu aliyosema.
komme zum Schluss mit dieser Zusammenfassung der kostbaren Gedanken hier.
Amina. Nataka kumalizia pamoja na maneno haya ya kumalizia na mawazo haya ya damani.
Sagten, zieht sich Tag Tag hin und wird hinfällig.
Watu wanasema wakati na inakuwa ndefu siku kwa siku na maunabii yote inabaki bila kutimilika.
Kommt auch Prüfung über die Kinder und leise tief innen steht die Frage auf, wie lange wird es dauern, alles geschehen wird es.
Mara ngapi pia majaribu yanaangukia wana wa Mungu, na kwa upole na kwa kilindi cha moyo wao swali inaulizwa, hii itabaki mpaka muda gani?
Glaubt es,
Hii itafika siku gani? Itafika kweli?
weil Gott in seinem Wort gesagt hat, deshalb wird es
Wewe na mimi mniamini, hayo yatafika. Yatafika kwa maana Mungu alisema katika neno lake, na ndiyo maana yatafika.
gefunden.
Yeye anafunga kwa neno lake, na Bwana anasema
Ich will dieser Redensart ein Ende machen.
nitaweka mwisho kwa namna ya maneno haya au watu wanaosema haya.
Wenn wir meinen, du zieht sich ja hin und es passiert nichts und so weiter.
Tunawaza kwamba yote nachelewa na hakuna kitu kinafanyika, lakini Mungu anataka aweke mwisho kwa mawazo kama haya, kwa namna ya kuzungumza kama hii. Mimi nakubalishwa ya kwamba
Auch in der Zeit Gott an uns
pia wakati wa jua kali Mungu alitumika ndani yetu ili tuweze kutosha funzo ambazo tutaweza kuwa za damani kwetu katika siku zinakuja, ili tusiweze kufanya makosa hayo moja tena.
sein werden,
Amina. Bwana anasema mstari wa 23,
machen. Man soll sie nicht länger im Munde führen, vielmehr
nitakomesha mezali hii, wala
herbeigekommen
hawatatumika nayo tena kama mezali katika Israeli, lakini waambie siku ni karibu, na kutumia na kutimia yote kwa maono haya yote.
und
Haleluya. Mara nyingi hatuwezi kuwa kama tunafanana na neno hili na tunasema Bwana, uona mbona muda mrefu umekwisha kupita na hakuna kitu kinachofanyika, lakini Mungu ataweka mwisho juu ya maneno haya kwa namna ya kusema hivi. Haleluya.
Gott
Mungu wetu
in der er Verheißungen den Leuchter stellt und dann kommt
ana wakati ambayo anapaswa kuweka ahadi zake juu ya kinara cha taa, naye anangoja saa na muda iwe aweze kutimiza neno lake. Haleluya, amina. Nasi tunangoja hiyo, nasi hatungoje kwa bure, na wakati wote kama vile alivyosema, na hivyo hivyo yeye ataifanya pia. Anarudia tena mstari wa 23,
ist die Zeit und die Erfüllung aller Weissagungen. Halleluja.
lakini waambie wakati nakaribia sana, na unabii yote itatimilika. Haleluya. Kila andiko, kila unabii yote andiko inapaswa kutimilika.
Amen.
Amina.
Herbeigekommen
Wakati nakaribia na utimilifu wa unabii yote ni inakaribia.
und die Erfüllung dass keine Weissagung Willen ergangen ist, sondern
Mlinganishe neno hili la nabii, neno hili na neno la mtume Petro.
und das letzte Buch ist sowieso das
Unabii hakutolewa kwa mapenzi ya mtu, lakini watu walisukumwa na Roho wa Mungu, wakisema wakisukumwa na Roho wa Mungu. Petro wa pili sura 1 mstari wa 2, mstari wa 21. Ufunuo sura 1 mstari wa 3. Heri mtu anayesoma na anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki na ambaye anayeshika mambo yanayoandikwa ndani. Tunarudi kwa msingi huo, na kisha tunaambia kwa mstari wa 24,
Weissagung, Prophezeiung mehr gibt. Amen.
kwa maana maono yoyote ya bure hayatakuwa tena, wala waguzi wa kubembeleza katika nyumba ya Israeli. Amina. Nami nakubalishwa na hiyo.
Beides
Amina haikuwa nguvu sana.
verheißen. Amen.
Mungu alituahidi mambo hayo mawili. Amina. Aliahidi kutimiza yale ambayo
Und zu der Zeit
aliyoahidi.
mit der
Sasa na wakati anapoanza kutimiza shauri
Heilsrat
ya wokovu ambayo aliyoahidi
der Vollendung naht mit seiner
na inayofika sasa kwa mwisho wake, kwa wakati huo sasa mazungumzo yote ya mtu inakoma ndani ya kanisa la Mungu aliye hai.
hört Gottes.
Amina.
Da sprechen wir alle nur noch
Ni hapo sasa ndipo tunazungumuza lugha tu ya Mungu, na hapo sasa tunaweza kuzungumza tu lugha ya Mungu.
ein Herr, eine Taufe.
Bwana moja, imani moja, batizo moja, na kumjua mwana na kujua moja ya mwana wa Mungu. Na hapo sasa tunafurahi, na muda umekwisha kupita, na sasa saha inakaribia.
Alle Zeit
Sasa alama za wakati zote zinaionyesha. Oh, ningetaka niweze kuona kwa macho yangu kumalizika kwa kanisa bibi harusi.
ich möchte es miterleben, möchte mich
Ningetaka ili niweze kuwa mshuhuda wa hiyo. Ningetaka niweze kufurahi pamoja na nyinyi wote,
ausrufen könnten.
ili sisi sote tuweze kusema pamoja ya kwamba Mungu alifanya mbele yetu mambo makubwa. Haleluya! Alitimiza maunabii zote za maandiko na yote ambayo aliyokuwa ametangaza tangu mwanzo,
Uns erfüllt.
na naye aliyatimiza ndani yetu, ndani yangu na ndani yako. Jina la Bwana liweze kusifiwa. Bwana Mungu alizungumza na yale aliyosema yeye anaitimiza, na wakati wake sasa imekuja. Utimilifu wa hiyo inakaribia. Yale ambayo watu waliotangaza haikutimilika,
Und das ist gut so.
na ni hivyo kweli.
Hiyo ni vile kweli,
worden sind. Dass unser geistliches Gehör allein auf die Stimme Gottes, auf die Stimme seines Wortes,
ndiyo ni vile ya kwamba tuliweza kose pia kukwazwa kwa mambo hayo. Sikio letu la kiroho liweze kuwa limegeuziwa tu kwa msalaba wa Mungu, au iweze kuwa imegeuziwa tu kwa sauti ya Mungu, iweze kugeuziwa kwa sauti ya neno, na tuweze kusema Bwana, ndiyo tuweze kuwa tayari, uweze kutuongezea moyo, tuweze kupatia roho mpya na moyo mpya na roho mpya na maisha mapya.
und wir Ja sagen, ein Amen. Er schenke uns ein neues Herz, neuen Geist, neues Leben. Er schenke Gnade, unsere Herzen
Aweze kupatia neema ya kuweza kulinda mioyo yetu na mawazo yetu, na tuweze kuigeuza kwa Yesu Kristo Bwana wetu kupitia neema yake na uaminifu wake.
bewahren Herrn, durch seine Gnade, durch seine Und wir wollen auch
Na tunataka pia ili tuweze kuombeana sisi kwa sisi, ili Mungu aweze kusaidia wadhaifu, kama vile inavyoandikwa ya kwamba yule aliye mdhaifu kama vile Daudi,
beten, dem Schwachen hilft, schweren und der Stärke wie der Engel an ihrer Spitze.
yule aliye mdhaifu kama vile Daudi, yule aliye mdhaifu awe kama vile Daudi, na yule aliye mwenye nguvu awe kama vile malaika wa Bwana.
Ist das sind doch alles Feiglinge.
Hiyo sote tuweze kuwa kwa kiwango moja. Sisi sote tuko wadhaifu, lakini Mungu ndiye mwenye yote, yeye mwenye nguvu.
Der
Na yule aliye na mwenye nguvu, yule aliye na nguvu aweze kuwa pia mwenye nguvu katika dunia hii.
genommen den Geist
Mnaweza kusema Bwana, kamata nafasi yetu ndani yetu na uweze kutupanga sisi sote kwa ajili yako, na uweze kututumikisha na kutubariki.
uns. Halleluja. Lies es noch einmal zu Hause.
Haleluya! Neno gani la damani! Msome tena maneno haya katika maombi nyumbani kwenu, na muweze kushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kwa maana saa yake na muda wake umefika.
Sein wir nicht vergeblich gewartet.
Tunafurahi kwa maana hatukuweza kungoja kwa bure, hatukuweza kungoja kwa bure.
Wir sind keine Narren, denn wir haben Gott geglaubt.
Sisi hatuko wajinga, kwa maana tuliweza kuamini Mungu, na kwa sababu tuliamini Mungu hatutaweza kupata haya, lakini tutaweza kuona utukufu wa Mungu na utimilifu wa unabii zake.
Und weil wir Gott geglaubt haben, werden nicht Schanden, sondern werden die Herrlichkeit Gottes und die Erfüllung seiner Verheißungen erleben.
Haleluya!
Ja und Amen. Gott durch Jesus Christus, unseren Herrn.
Ni ndiyo na ni amina kwa utukufu wa Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Lasst uns aufstehen und dem Herrn danken.
Tusimame tushukuru Bwana.
Halleluja.
Haleluya, haleluya.
Herr, heute hast du durch
Bwana, leo umetuzungumzia kupitia neno lako.
gesprochen. Nicht wo Menschen sagen, hier ist Christus oder dort ist er.
Sio mahali ambapo watu wanasema Kristo iko huku, Kristo iko kule, msiende huko, lakini yeye iko mahali ambapo neno lake lilipo.
Da Wort ist.
Haleluya, haleluya.
Oh, wir möchten diese Bibel sie an unser Herz
Oh, tungelipenda ili tuweze kukumbatia Biblia hii, tuweze kuiweka kwenye moyo wetu.
Halleluja.
Haleluya.
Werden aber dein Wort bleibt.
Mbingu na dunia vitapita, lakini neno lako linadumu milele na milele, na yule anayekufuata hatatembea katika giza, lakini atakuwa na nuru ya uzima.
Wer dir nachfolgt, wird in der Finsternis Du sagtest, heilige sie deiner Wahrheit.
Ulisema watakase kupitia kweli yako, neno lako ni kweli.
Dein Wort Wahrheit. Halleluja.
Haleluya, amina.
Heilige deine Gemeinde, heilige deine Gemeinde.
Uwatakase, utakase kanisa lako, safisha kanisa lako Bwana, utujaze na Roho Mtakatifu wako.
Fülle uns mit Heiligem Geist. Wir bitten auch für alle, o Herr,
Tunaombea pia wale Bwana ambao wanaokokotwa kwa upande na upande nyingine kupitia hii mitego ya michezo ya watu, uwasamehe, uwasamehe na uwatembelee, uwaeleweshe
gerissen werden, erbarme dich ihrer, doch erkennen, dass es nicht menschliche Atmosphären sind, die Gegenwart Gottes
ya kwamba sio anga za kimutu ambazo zinazotuleta katika uwepo wa Mungu au zinazoweza kutupatia kumaliza kwa kazi, lakini Mungu anaongoza taifa lake, Mungu anazungumza katika kanisa lake.
die Vollendung mit Gott führt sein Volk, Gott redet in seiner Gemeinde. Halleluja.
Haleluya!
Und wer dich verstanden, kann auch alles andere verstehen.
Na yule aliyekuelewa anaweza kutoka na kuacha hiyo mazungumzo mengine yote.
Halleluja. Dank, Dank sei dir.
Haleluya! Oh, asante, asante, asante kwako.
Wunderbar bist du, Herr, dein Wort, über das ich vorher gar nicht dachte, für mich und für uns.
Wewe ni wa ajabu Bwana. Nakubali neno lako ambalo sikuweza kuwazia mbele kwa ajili yangu, kwa ajili yetu au kwa namna yetu binafsi, lakini leo tumeliwazia kupitia imani.
Heute glauben der Herr, besonders das in Hesekiel.
Bwana mpendwa, sana sana neno la Ezekieli kwenye sura 12.
Mein Gott, über das 18 habe ich vorher nachgedacht.
Mungu wangu, nilikuwa nimekwisha kuwazia neno la Ezekieli sura 18, lakini neno la Ezekieli sura 12 limegeuka kuwa mpya na kubwa kwa ajili yangu.
Das mir so neu Deine Zeit da, die Stunde der Erfüllung aller Weisheit.
Wakati wako imefika, saha ya utimilifu wa unabii zote ni wakati wako sasa huu.
Deine Zeit, Leerlauf, deine
Wakati wako si wakati uliokufa, lakini wakati wako uko sasa. Wakati imefika na utimilifu wa unabii wa Biblia. Na wakati muda ilipofika, Mungu alituma mwana wake tena na tena, na hayo yalifanyika tena. Haleluya! Bwana mwaminifu, hatupange wakati, lakini wewe ulishakaipanga.
Nicht fest.
Haleluya!
Und mit dem Moment,
Na wakati unapoanza
die Weissagungen
kushuhudia na kutimiza ahadi na unabii za andiko, na wakati huo
unter deinem niemand mehr reden,
hakuna mtu atakaye zungumuza katikati ya taifa lako, lakini wewe peke yako ndio utakayezungumuza, na yale utakayosema yatatimilika. Haleluya!
Preis und deinem herrlichen Namen.
Utukufu na heshima iwe kwa jina lako la utukufu.
Und wunderbar.
Wewe ni mkubwa na ni wa ajabu, unahusika na walio wako. Leo tena
Vom Himmel her, durch dein
umetuzungumzia toka juu mbinguni kupitia neno lako.
innigen Dank.
Ushukuriwe kwa moyo wote. Haleluya!
Herrlichen Namen.
Kwa jina lako la utukufu. Haleluya, haleluya.
Halleluja. Amen.
Amina, amina.